Agosti 29, karibu sana. Hii ni Daily News Digital. Kama kawaida, kila asubuhi tunakusomea habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti yetu, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tayari magazeti haya yameshaandika taarifa ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu, lakini pia tunakuwa na msamiati kila siku, na msamiati wa leo ni neno dokezo. Maana yake ni maelezo kwa muhtasari juu ya swala fulani. Kwenye gazeti la HabariLeo pia kunakuwa na msamiati kila siku. Ukipata nakala yako kwenye ukurasa wa 8 upo huo msamiati. Lakini pia si hapo tu, kwenye haya magazeti huwa kuna matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Karibu sana. Sasa nikufahamishe habari ambazo zimeandikwa. Kwa ufupi tu nitakusomea vichwa vya habari vya siku hii ya leo, na nianze na gazeti la Daily News. Kubwa ni ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa azionya sekta binafsi kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Amezungumza hayo na undani wake umesheheni humu leo kwenye gazeti hili la Daily News. Kampuni kubwa ya India kujenga kiwanda cha kutengeneza dawa Tanzania. Ni dawa gani na mengine yote ambayo yanahusu hicho kiwanda, basi yamesheheni humu leo kwenye gazeti hili. Waziri Lugola awapiga marufuku polisi wa usalama barabarani kutokamata magari na kuyapeleka kituo cha polisi yakiwa na abiria. Yote aliyozungumza pia yameandikwa kwenye gazeti hili. Lakini mwenyekiti kamati ya bunge la bajeti na makamu wake wajiuzuru. Nini hasa zaidi? Basi hakikisha unapata nakala yako leo. Ufafanuzi kwa kina umeandikwa na gazeti hili la Daily News. Nigeukie kwenye upande wa habari za kimichezo, na kubwa ni Yanga yashikilia hatima ya Rayon Sports zikicheza leo Kigali. Habari hiyo ya kimichezo. Lakini kocha sema Simba sasa iko vizuri. Kocha wa Simba amezungumza hayo. Na wakimbiaji wa Tanzania wachemsha mashindano ya AM. Nini hasa kimejiri kuhusiana na mashindano hayo? Basi gazeti lako la Daily News limeandika taarifa hiyo kwa kina kabisa. Kisha tu unapata nakala yako, basi utaweza kusoma undani wa taarifa hiyo. Nigeukie kwenye upande wa gazeti la HabariLeo. Kubwa ni wenye kujichubua wafurika Muhimbili. Nini kimewasibu leo? Gazeti hili limeandika taarifa hiyo, tutaweza kusoma kwa kina kama ambavyo unaiona kwenye ukurasa wa mbele, imeandikwa kwa wino mzito. Lakini mpasuko kamati ya bunge ya budget imeandikwa hivi kwenye gazeti la HabariLeo kama ambavyo tumetazama pia kwenye gazeti la Daily News. Na TANESCO sasa ina ziada ya megawatt 200, imeandikwa hivyo pia. Makontena 20 ya Makonda kupigwa mnada Jumamosi. Kuhusiana na taarifa hiyo ya makontena hayo 20, basi gazeti hili la HabariLeo limekuandikia leo taarifa hiyo. Kwenye upande wa gazeti hili habari za michezo, Makambo amponza refa, kipi hasa? Lakini habari nyingine ni huyu Kagere hashikiki kabisa, habari ambayo imeandikwa kwa mfumo wa nukuu hii leo. Aliyoyazungumza hayo ni nani? Basi taarifa kamili hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la HabariLeo. Yanga ya saka heshima leo na chama sasa rasmi Simba. Hivyo ni kwa ufupi tu vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa leo na magazeti haya mawili, gazeti la Daily News kadhalika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi nikusomea tu vichwa vya habari kwa siku hii ya leo, na mimi naitwa Brown Jonas na hii ni Daily News Digital. Tupo pia kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kisha unatufuatilia, lakini pia usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video mujarabu kabisa ambazo tunakuwa tunakuwekea. Asante sana na nakutakia siku njema.